Yes, ni wakati mwingine mtazamaji wa kipindi cha Sanaa na Vipaji, tunakutana tena siku nzuri kabisa, siku ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Ni jambo zuri kabisa la kumshukuru Mungu kwa kuweza kukupa tena nafasi nyingine ya kuiona siku hii. Kama unavyojua kipindi cha Sanaa na Vipaji huwa kinakuwa kuna watu wawili hivi. Hapa tunamwongelea Consolata Florence na Anna Mbawala. Lakini kwa siku ya leo niko mimi mwenyewe, naitwa Wilson Gasto Jesus Mwanakatu au unaweza kuniita Mr. Walls. Siku ya leo kama unavyojua kipindi hiki cha Sanaa na Vipaji ni kipindi ambacho kinaongelea mambo mbalimbali ambayo yanahusu sanaa. Sana sana tumebase katika sanaa ya filamu na tumekwenda kwa wale wasanii chipukizi, tunakwenda kuibua vipaji. Lakini leo katika kipindi hiki tutakwenda kuwa tofauti kidogo, nyuma kidogo katika miaka ya 1951 huko tuweze kupata historia fupi kwa tasnia hii ya filamu nchini Tanzania. Na kwa kuanza tu kwa siku ya leo nitakuwa na mgeni. Atakwenda kujua, atakwenda kuongea mambo mengi, atakwenda kueleza yeye alianza sanaa mwaka gani, utakwenda kujua jina lake, lakini pia kutakuwa kuna mambo mengi sana ambayo unaweza kuyajua kutoka kwake. Kabla tujaendelea na kipindi hiki, twende break kwanza, then tukirudi tutakwenda kuanza na historia yetu ya filamu hapa nchini Tanzania.
Whoa, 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 yeah.
Hey, yeah.
I on the beat, Vanity Deborah Motema na nga etoni esengo soki nakanisi nyonso yosali na esengo to na pasi naponi koyembela yo naponi.
Kwa jina naitwa Eva John, ni mwigizaji. Napenda kuangalia channel ya Ting Michezo. Michezo ndiyo utamaduni wetu.
Ushauri wangu mkubwa kwa wasanii, kwanza wasanii tubebane, kwa sababu Mungu ameshatoa kila mtu njia yake, mlango wa kutokea. We kama msanii umetoka, basi wabebe underground ambao unajua ndio wanaanza.
Naitwa Faustin Mwagama, ni mwigizaji toka mkoa wa Njombe, na pia nimeshafanya filamu moja, na hiyo filamu imenipa tuzo moja. Mpaka sasa hivi ni mwigizaji bora wa kiume mkoa wa Njombe, na pia nipo tayari kufanya kazi na mtu yeyote yule.
Mtazamo wangu kuhusu kushuka kwa filamu Tanzania ni sisi wasanii wenyewe. Watanzania wamechoka kudanganywa, wanataka kitu reality.
Kwanza unaposema bongo movie ule ni ubaguzi. Unawatenga. Unajua bongo ni jina ambalo limetokana na Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam ndio inaitwa bongo. Sasa ukisema bongo movie na maana zinawahusu wa bongo tu, na wewe ni msanii wa Dar es Salaam peke yake. Lakini ninapozungumzia Tanzania naipeperusha bendera ya taifa.
Naitwa Faustin Mwagama, naangalia kipindi cha Sanaa na Vipaji kupitia chaneli ya Ting HD Michezo. Michezo ndio utamaduni wetu.
Mtazamaji wa Ting HD Michezo, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo ni siku nzuri, ni siku ambayo utakwenda kujua historia ya filamu hapa nchini, lakini pia tutakwenda kujua matatizo mbalimbali ambayo yanawakumba wasanii wa filamu hapa nchini. Sana sana tunaongelea wasanii chipukizi. Historia ya filamu ilianza mwaka 1951 na mwaka wa 1951 ndipo ambapo Watanzania walianza kutengeneza filamu zao, na nguli katika wa kwanza kutengeneza filamu alikuwa anaitwa Muhogo Mchungu, ambaye kiongozi huyo alikuwa akicheza filamu hiyo akiongozwa na Rashid Mfaume Kawawa. Lakini pia katika mwaka huo wa 1951 ndipo michezo mingi ilianza kutengenezwa na kuonyesha sehemu za wazi. Wakati huo kama unakumbuka, kulikuwa kuna vitu vinaitwa sinema. Serikali ilikuwa ikiandaa labda ikitaka kuelimisha jamii kuhusiana labda na malaria, ukimwi na vitu mbalimbali vinavyohusu serikali. Walikuwa katika vijiji vyetu tulikuwa tunakutana Sehemu ambazo ni wazi, inakuja wanaleta kitu kama kitambaa hivi wanakuwekea. Basi katika ile mida ya jioni wanakijiji tunakusanyana na kuweza kuangalia ni jambo gani ambalo limejiri kwa siku hiyo. Zile ndio zinaitwa sinema. Lakini pia katika mwaka huo 1951 ndipo michezo mingi ilianza kutengenezwa na kuonyeshwa sehemu za wazi kama nilivyoelezea hapo mwanzo. Lakini pia kulikuwa na radio ambayo ilijulikana kama Radio Tanzania Dar es Salaam. Kwa kifupi chake ilikuwa inajulikana kama RTD Radio. Na kupitia radio hiyo tuliweza kusikiliza michezo mbalimbali ya maigizo na watu walipata elimu kupitia michezo hiyo. Lakini mwaka wa 80 nguli mwingine aliibuka akiitwa kwa jina la King Majuto. Yeye alianza kutengeneza sinema zake. Kama unakumbuka kipindi hicho kulikuwa kuna sinema inaitwa 50 50 100 na filamu nyingine nyingi ndipo zilianza kutengenezwa. Lakini kufikia mwaka wa 1992 tulipokuja kuwa na vyama vingi, ndipo hapo sasa kukawa kuna biashara huria, makampuni mengi ya TV nyingi zikafunguliwa, redio nyingi zikafunguliwa, kukawa kuna vyombo vingi vya habari ambavyo sasa wasanii waliweza kupeleka michezo yao katika runinga, michezo ya redio. Kwa hiyo kuanzia hapo teknolojia ya industry ya filamu ilianza kuwa kubwa kidogo, na ndipo tukaanza kuona michezo, tukaja kuona tamthilia na vitu vingine vingi hadi kufikia siku ya leo. Hiyo ni historia fupi tu kwa historia ya filamu hapa nchini, lakini hiyo ni kwa ufupi. Twende break then tukirudi tutakwenda kujua kwamba leo tuna nani na ana yapi na mambo mengi utaenda kujua kutoka kwake. Kama unakumbuka tu, endelea kutazama channel ya Ting HD Michezo, channel pendwa kabisa, channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki na bara zima la Afrika.
Kwa jina naitwa Eva John, ni mwigizaji. Napenda kuangalia chaneli ya Ting Michezo. Michezo ndiyo utamaduni wetu.
Ushauri wangu mkubwa kwa wasanii, kwanza wasanii tubebane, kwa sababu Mungu ameshatoa kila mtu njia yake, mlango wa kutokea. We kama msanii umetoka, basi wabebe underground ambao unajua ndio wanaanza.
Naitwa Faustin Mhagama, ni mwigizaji toka mkoa wa Njombe, na pia nimeshafanya filamu moja, na hiyo filamu imenipa tuzo moja. Mpaka sasa hivi ni mwigizaji bora wa kiume mkoa wa Njombe, na pia nipo tayari kufanya kazi na mtu yoyote yule.
Mtazamo wangu kuhusu kushuka kwa filamu Tanzania ni sisi wasanii wenyewe. Watanzania wamechoka kudanganywa, wanataka kitu reality.
Kwanza unaposema bongo movie ule ni ubaguzi. Unawatenga. Unajua bongo ni jina ambalo limetokana na Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam ndo inaitwa bongo. Sasa ukisema bongo movie na maana zinawahusu wa bongo tu, na wewe ni msanii wa Dar es Salaam peke yake. Lakini ninapozungumzia Tanzania naipeperusha bendera ya taifa.
Naitwa Faustin Mhagama, naangalia kipindi cha sanaa na vipaji kupitia chaneli ya Ting HD Michezo. Michezo ndio utamaduni wetu.
Mtazamaji wa Ting HD Michezo, tumerudi tena. Langu jina kama nilivyokuambia hapo naitwa Wilson Gasto Jesus Mwanakatu, au unaweza kuniita Wells au mtoto mama Kishosha. Kama nilivyokuambia kwamba kwa siku ya leo niko na mgeni atakwenda kujitambulisha jina lake, na nisitake kuongea mambo mengi, labda twende moja kwa moja. Kaka, karibu sana.
Asante sana.
Sijui unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa, majina ambayo nimepewa na wazazi wangu naitwa Shabani Yusuf Salim Kumbisaga.
Shabani. Watanzania wanataka kujua kwamba kwanza wewe ulianza mwaka gani, uliingia ni mwaka upi ambao uliingia rasmi katika tasnia ya filamu na ukaanza kutengeneza filamu zako?
Katika sanaa nimeanza muda mrefu sana. Katika tasnia hii ya filamu, katika sanaa za kuigiza ndio nimeingia na miaka kama 10 hivi.
Una miaka kama 10. Mtazamaji anataka kujua hivi kuna tofauti gani kati ya sinema na filamu?
Sinema na filamu. Tofauti ipo.
Tofauti yake ni nini?
Sinema kipindi kile cha mwanzo ambazo tulikuwa tunaweka labda kunakuwa na meza hivi, mbele kunakuwa na tambara, zile ndio zilikuwa zinaitwa sinema zamani. Sasa hivi wakawa ndio maana wameita filamu.
Inatofautishwa ambazo hazionyeshwi katika yale matambara. Lakini na sinema zinaonyeshwa kwenye kumbi yani kubwa, kwenye makumbi makubwa. Ndivyo wanavyoelewa wananchi.
Okay, kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba kutokana na ukuaji wa teknolojia ndio mabadiliko ambayo yameweza kutokea, kwamba sinema ni watu wanaona sehemu za kumbi au sehemu ambazo ziko wazi na kuna kuwa zinaonyesha katika kitambala. Kwa sasa hivi watu wanasema kuna kitu kinaitwa projector, kwamba watu wamekuwa wakizitumia projector katika kuwakilisha, kufanya presentation mbalimbali, sana sana katika ofisi za kiserikali na sehemu nyingine zote. Hizo ndio zilikuwa zinatumika enzi hizo kama sinema, lakini sasa hivi hizo projector zimekuwa ndani na sasa hivi tunatumia TV kwa kutumia CD au flash. Hii tunasema ni teknolojia ya filamu. Kuna kitu kikubwa ambacho kinawachanganya sana Watanzania. Wanashindwa kujua kwamba kwa nini wasanii wa Tanzania wengi wanaonekana kwamba hawajakwenda kusoma, hawana elimu ya filamu. Wewe unadhani hili tatizo linatokana na nini?
Hili tatizo pia linatokana na uchumi. Unajua mtu mwingine anakuwa na kipaji. Wengi sasa hivi wanaopiga hizi kazi za sanaa ni kwa ajili ya kipaji tu. Lakini baada ya hapo atakapokuwa amepata pesa zake wanajiendeleza, wengine wanajiendeleza kusoma.
Mada yetu ya leo inaitwa msanii ni nani? Na katika mada hii utakwenda kujua mambo mengi sana kuhusiana na filamu hapa nchini Tanzania. Filamu nchini Tanzania kwa sasa kuanzia mwaka 2014, 15, 16 na 17 ni kwamba tasnia hii ya filamu imeshuka. Na imeshuka kwa sababu wasanii wameonekana kwamba wao wenyewe hawana muungano, na imeshuka kwa sababu inaonekana kwamba hawajui, hawana elimu zaidi ya filamu. Lakini sasa leo tutakwenda kujua ni kweli hawana elimu ya filamu au ni kwamba watu wanazusha tu, au kuna mambo mengi yamejificha nyuma ya pazia ambao sisi wengine hatuyajui, lakini kupitia kakaangu hapa Shabani nadhani kabisa tutakwenda kujua mambo mengi kabisa. Kuna kitu kinaitwa bodi ya filamu nchini Tanzania. Bodi ya filamu kazi yake kubwa ni nini?
Bodi ya filamu kazi yake kubwa ni kukagua hizi filamu, je, kama zinakuwa na ubora na mengineyo mengi tu, kwamba je, maudhui ya hii filamu kabla ya kutoka ni unapeleka kule. Ukishakuwa umeitengeneza filamu yako unapeleka katika bodi ya filamu. Bodi ya filamu wanaiangalia. Kwa wakiangalia ikiwa wanakuwa wanaipa madaraja. Wanakuwa wanaipa daraja kwamba hii labda ina daraja A au B au C. Je, hii inafaa kuitoa ili wananchi wakaitazame? Kama haifai watakurudishia, watakwambia maudhui yake haya hayafai katika kuonyesha katika jamii yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ina kazi kubwa ya kuangalia, je, filamu hii tuitoe kama ili wakaiangalie au kinatakiwa nini, au wasiitoe au nini kikaongezwe. Kwa hiyo wanakuwa wanakwenda pale, ukishakuwa umeipeleka wanakwambia hii haifai kwa sababu ya 1 2 3.
Okay, kwamba bodi ya filamu kazi yake kubwa ni kukagua kazi ya filamu, ni kukagua filamu, kuangalia kama ndani kuna maudhui.
Kagua kazi.
Wewe unadhani vitu gani ambavyo sana sana wanaviangalia tunapoongelea maudhui? Mtazamaji hajui maudhui ni nini. Sasa maudhui au vitu ambavyo wao kama bodi ya filamu wanaangalia mle ni vitu gani? Labda unaweza kutupa mfano.
Mfano unajua sisi wa Tanzania na jamii yetu ya Kitanzania hatupendi kutembea labda tuseme labda nusu uchi, labda mtu anakwenda anaigiza filamu aendani na mazingira. Unaona, labda nguo ya kuogelea yeye anaenda labda anavaa nayo kitandani, au labda sijui anatakiwa kutembea nguo ya kulalia anatembea. Kwa hiyo sasa zile nguo ambazo zinazoonyesha miili ambazo Tanzania kwetu haitakiwi kuwa hivyo. Si hatutakiwi kuonyesha miili yetu ikoje. Kwa hiyo tunatakiwa lazima tujistiri. Kwa hiyo sasa lazima bodi ya filamu iwepo, ndio kazi yake. Kwa akishaangalia kwamba bwana hii hawezi kuangalia hata mtoto wa miaka 5 au 10. Akiangalia hii inawezekana ikawa tayari inamrudisha nyuma kimaadili, tayari inamfundisha ndivyo sivyo. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya bodi ya filamu.
Okay, hapa umeongelea kwamba kazi ya bodi ya filamu ni kuangalia maudhui. Umetoa mifano hapa, umeongelea kwamba mtu nguo ya kulalia atakiwa akatumia kutembelea. Lakini pia umekuja kuangalia kwamba kuna maudhui mengi kuangalia kama sinema mtoto wa miaka 12, 13, miaka 6 kama anaweza kuangalia. Sasa je, kazi ya BASATA pia ni nini?
BASATA wao wapo kwa ajili ya kusajili vikundi. Kule unaenda kusajili kundi lako kwa sababu wapo, je, umesajiliwa? BASATA wanadili na hiyo.
Na je, endapo vikundi vitakuwa vimesajiliwa, BASATA inavisaidia vipi vikundi?
BASATA inaisaidia, kuna mambo mengi ya kusaidia, kwa sababu BASATA si kuna mashirika mengi ambayo yanatakiwa tayari pale kunakuwa na tuseme hawa nani wadhamini, yani kuwatafutia wadhamini, kwa sababu wadhamini wanakuja hawezi wakaja kusaidia. Mtu anataka kutoa pesa zake hawezi akusaidia kundi ambalo halijasajiliwa. Kwa akipitia BASATA, BASATA wanamwambia bwana, kuna kundi 1 2 3 ambalo liko kwenye usajili.
Na ni makundi gani sana ambayo huwa unahisi kwamba yanahitaji kusajiliwa ili yapewe udhamini? Kwa sababu kuna makundi ya ngoma, kuna makundi ya filamu, kuna makundi ya kina mama kuhusiana na ujasiriamali, kuna makundi sijui ya nini. Sasa hizo taasisi ambazo unasema kwamba zinaweza zikadhamini, labda tu kwamba nirudi nyuma kwamba kwanza kwamba kabla sijafika kwenye swali hilo, wewe unatoka kwenye kundi au ni msanii ambaye unajitegemea?
Mimi natoka kwenye kundi
Kundi lako vipi, limesajiliwa au halijasajiliwa?
limesajiliwa.
Ni faida gani ambazo umezipata kutokana na Baraza la Sanaa ambalo tunasema ni BASATA?
Faida zipo nyingi, kwa sababu kunakuwa na taarifa mbalimbali kwamba je, kunakuwa na changamoto, kuna makongamano sehemu fulani, wanakuwa wanawapa taarifa kwamba bwana, mnatakiwa sehemu fulani kwa sababu mmesajiliwa, ndio maana mnajulikana pale. Kwa hiyo tusingekuwa tumesajiliwa, tusingekuwa tunapata hizo taarifa.
Kama ndio unafungua TV yako hewani, ni kipindi cha Sanaa na Vipaji, Art and Talent Show, na mada yetu ya leo, msanii ni nani? Katika kipindi hiki kwa siku ya leo utakwenda kujua mambo mengi zaidi yanayohusiana na sanaa. Msanii ni nani? Wewe pia unaweza ukachangia mawazo yako kupitia namba ambayo inaonekana hapo chini, lakini kumbuka tu kwamba kipindi hichi kwa siku ya leo kinaendeshwa na mimi Wilson Gasto Justice Mwanakatu au mtoto wa Mama Kishosha. Mambo mengi utakwenda kuyajua kupitia kipindi hiki, na kama unavyojua Art and Talent Show ni kipindi ambacho kinakupa habari mbalimbali kuhusiana na filamu, lakini pia kwa wasanii chipkizi tumebezi huko ili tuweze kuwainua. Kuna kitu kinaitwa COSOTA. Sawa? Hawa COSOTA wamekuwa wakilalamikiwa sana. Sasa kuna muda nikikaa nikitafakari nahisi kama COSOTA inawezekana wakawa hawajui kazi yao. Kwa upande wangu, mtazamo wangu, lakini sasa sijajua wewe una mtazamo gani juu ya COSOTA. Zile kazi hizo kazi wanazozifanya ni kazi sahihi au kuna vitu wanalegalega? Hii ndio maana wanalalamikiwa na wasanii.
Kuna vitu wanalegalega, ndio maana kuna malalamiko mengi sana ya wasanii wanawalalamikia wao, kwa sababu wangekuwa wanajua wajibu wao wasingelalamikiwa. Ina maana kuna sehemu wameteleza, ndio maana wanalalamikiwa.
Wewe unadhani ni sehemu gani ambayo wameteleza ili kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye anafanya kazi COSOTA akisikia kitu ambacho unasema kwamba sehemu aliyoteleza, inawezekana pengine siku ya kesho akawa amekwenda, anaweza akaenda ofisini akafanya marekebisho katika hiyo sehemu ambayo imeongelewa leo.
Kama kuna kuwa, maana tulikuwa kuna kipindi huaga wanatuitaga na COSOTA huaga tunakuwa tunakaa nao kufanya kuangalia hizo changamoto ambazo zilizopo. Zaidi wao wanabezi sana na serikali, hawaangalii wasanii wao, kwa sababu sisi ni wateja kwao. Walikuwa wanatakiwa lazima waangalie sisi tunahitaji nini, sio serikali inataka nini. Kwanza watusaidie sisi, baadaye ndio wao watake kutunyonya sisi. Lakini sasa wao hawatuangalii sisi tuna mahitaji yetu, lakini wao wanataka kuvuna kutoka kwetu. Kwa hiyo sasa mavuno yale, kama mtoto hujaanza kumwandalia kitu, bwana unatakiwa usome shule, alafu baadaye unamwambia tu bwana unatakiwa mimi unilipe hiki. Kwa hiyo hayo ni mapungufu ambayo wanayo wao, maandalizi kwa wasanii hawajayafanya, lakini wanapenda kuzichuma hizo pesa kutoka kwa hao wao wasanii.
Nyinyi mnawalipaje kwani? Nataka kujua kwamba unaposema kwamba wanataka kuvuna kutoka kwa wasanii, yani msanii anatoka tu kutoka nyumbani anakwenda COSOTA kulipa hela au kuna kitu ambacho kinamfanya hadi yeye alipie?
Hakuna kitu, kwa sababu ukiandaa kazi lazima upeleke kule, kwa sababu huwezi, kazi yako haiwezi kutoka mpaka upitie katika mafungu hayo, ikiwemo na COSOTA mojawapo. Yeah.
Kwa hiyo COSOTA kwa mfano, hebu nipe mfano kwamba labda niseme mimi nimetengeneza sinema, natakiwa nikalipe nikiwa nimesha shuti au natakiwa nikalipe kabla sijashuti? Yani nimeandika script zangu nazipeleka COSOTA au nimeshatengeneza sinema imekamilika ipo kwenye CD napeleka CD COSOTA?
Sio kwamba kazi yani kabla ya kutoka, au labda ukiwa umeandika story. Story ukishakuwa umeenda umeiandika, unatakiwa uende kupeleka pale ili ikawe hatimiliki, yani iwe ya kwako. Kwa hiyo sasa kutakuwa na malipo, sio bure. Kunakuwa na malipo ili mradi kwamba ile kazi hata kama mtu yoyote atakapokuwa ameichukua, utaenda kulalamika.
Kwa hiyo ukilalamika kwao wanakuwa wanaifuatilia kwamba hii kazi kweli ni ya kwako na wewe pale uliisajili kwao.
Okay, ina maana faida kubwa ya watu wa COSOTA ni hiyo hiyo au kuna faida nyingine?
Na faida ni hiyo hiyo, kwa sababu lazima ukishakuwa umesajili, kama hujasajili kazi zako zitaibiwa nyingi. Kwa sababu kila kama hujaisajili hiyo kazi yako, kwa sababu wewe Wilson utaenda pale kazi yako, umetoa kazi yako wewe, nitakwenda mimi Shabani nasema kazi ya kwangu, labda umenishirikisha na mimi sura yangu mle ipo, nakwenda nasema hii kazi ni ya kwangu, kumbe si ya kwangu, kwa sababu wewe tu hujaisajili. Kwa hiyo sasa wale wanashindwa kumjua nani mwenyewe, nani muhusika wa hiyo kazi.
Okay, mtazamaji wa kipindi cha Art and Talent Show, na kama kuna msanii yeyote ambaye anaangalia kipindi hiki, anatakiwa kwa siku ya leo aweze kujifunza zaidi na aelewe zaidi kwamba kazi ya COSOTA ni kusimamia kazi za wasanii. Na hapo nyuma tulikuwa tunaongelea bodi ya filamu. Bodi ya filamu tulisema kwamba ni kukagua kazi za filamu kama zina maudhui. Lakini turudi nyuma tujiulize, kwa nini wenzetu wa Marekani wanaendelea na kwa nini nchini Tanzania tunakuwa tumefeli? Tunazidiwa na nchi zinazotuzunguka kama Uganda, Kenya. Hawa ni watu ambao wanatuzidi. Tujiulize tu, hivi sisi wasanii au nyinyi wasanii mnafanya kazi kwa ajili ya bodi ya filamu au mnafanya kazi kwa ajili ya wananchi ambao wanaenda kuangalia hizo kazi?
Sisi tunafanya kazi kwa ajili ya wananchi wakaangalie kazi, kwa sababu kazi hatuwezi tukaifanya kwa sababu ya bodi ya filamu waende kuiangalia. Bodi ya filamu wao ni kwa ajili ya kukagua tu, lakini wateja wetu ni wananchi.
Umetuambia kwamba hapa kwamba wanakagua kama kuna mapungufu ambayo yanataka mtoto wa miaka 18, 14, 12 kama anaruhusiwa kuangalia au aangalie. Sasa je, kwa mfano mimi nimetengeneza story yangu leo, naongelea mambo ya siasa kutokana na vitu ambavyo vinaendelea nchini Tanzania. Sawa? Kuna mambo mengi ambayo sio mazuri kwa jamii yanaendelea, na matukio tunayoyasikia ni matukio ambayo pengine mimi mwenyewe yananifunza vitu vibaya, na pengine mtoto ambaye wa miaka 12 anavyokuwa anasikia anaendelea kujengewa vibaya. Lakini mimi kwa siku ya leo nimeamua nataka nielimishe jamii kuhusiana na mambo hayo yanaendelea. Mle ndani nikamwasema baadhi ya viongozi. Sawa? Nikipeleka bodi ya filamu, filamu yangu itapita au itakataliwa?
Hiyo itapita kwa sababu haimbomoi mtoto, kwa sababu ile ni siasa. Siasa pia ipo mashuleni yanafundishwa. Kuna somo la siasa, sio hilo la uraia, kwa sababu wewe unakuwa hujambomoa mtoto, mtoto unakuwa umemjenga, kwa sababu kile kitu ni kipo, umekizungumzia kipo. Na katika jamii yetu ya Kitanzania lile swala lipo.
Okay. Mtazamaji wa Ting HD Michezo, kwa siku ya leo ni siku nzuri kabisa. Narudia kusema tunatakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuiona siku hii tena. Hewani ni kipindi cha sanaa na vipaji, Art and Talent Show, na mada yetu ya leo tunaulizana msanii ni nani? Wewe kama ni msanii una vitu gani ambavyo vinakuchanganya? Ni vitu gani ambavyo vinakufanya wewe mpaka unakata tamaa ya kuwa mwigizaji? Lakini tu nikutake kwamba ujue kwamba ni lazima ujitume, usimamie zile ndoto zako zote ambazo wewe umezitazama kwamba zinaweza zikawa ni bora sana kuhusiana na tasnia hii ya filamu nchini Tanzania. Kuna mambo mengi sana ambayo yanawakatisha tamaa wasanii chipkizi, lakini mimi nikujenge tu nikwambie kitu kimoja, usikate tamaa. Mimi mwenyewe nimeanza muda mrefu sana, japo mimi sio mwigizaji, lakini kwa siku ya leo unanitazama, kuna vitu vingi sana ambavyo nimekumbana navyo huko nyuma. Kama unavyojua tulisema kwamba mada yetu ya leo ni msanii ni nani, lakini pia hapo nyuma tumeongelea historia ya filamu Tanzania, na kama ndio unafungua TV yako kumbuka kwamba filamu nchini Tanzania zilianza kutengeneza mwaka 1951, na nguli wetu wa kwanza kuanza kutengeneza filamu hizi alikuwa ni Muhogo Mchungu, na akafuatiwa na King Majuto, ndipo hapo wengine wakaanza kutengeneza kazi hizi. Filamu za Tanzania ni filamu ambazo zimekuwa zikilalamikiwa sana, lakini kumekuwa hakuna mabadiliko yoyote yale. Changamoto zimekuwa ni nyingi, japo watazamaji wa filamu wanalalamika, lakini maboresho kumekuwa hamna, na badala yake wasanii wanaendelea kuboronga. Yaani kuboronga maana yake wanaendelea kufanya kazi mbovu ambazo sio nzuri kwa jamii. Tunapoongelea ubovu sio mauzui. Yaani hapo kuna vitu vingi. Kuna uchezaji, kuvaa uhusika, sawa, kufata reality. Kuna mtu mmoja leo niliwahi kukutana naye akaniambia kwamba wasanii wa Tanzania wanapenda kutengeneza filamu za kwenye masofa. Sikujua anamaanisha nini. Lakini wewe unadhani tatizo kubwa ni nini ambalo linasababisha filamu za Tanzania zinaendelea kuwa mbovu?
Mimi nafikiri fursa, kwa sababu mimi ninaweza nikatunga story. Ndio maana nikasema pale mwanzoni hatupewi vigezo Wao wanataka pesa kutoka kwetu. Kwa nini nilisema vile? Kwa sababu naweza nikatengeneza story, natakiwa nicheze kituo cha polisi. Kwa hiyo kile kituo cha polisi siwezi kukitumia kwa sababu sijapewa. Tanzania hatujapewa fursa hiyo kutumia. Ndio maana utakuta watu wanaboronga, wanaweza kutengeneza kibanda tu hivi hivi, mtu anatengeneza lock up kama chumba. Lakini tofauti na wenzetu nje, wanatumia kabisa, unaweza kusema kabisa hiki ni kituo cha polisi, haya ni magari ya polisi, kwa sababu fursa hizo zipo na wametenga miji kabisa, bana, huu mji unatakiwa uchezee filamu. Kwa hiyo vitu hivyo wameviandaa mapema, ndio maana wenzetu wanaenda juu, kwa sababu hawezi kurudi chini, kwa sababu hayo mambo wanayafata na hiyo imekuwa ni kazi kwao. Lakini Tanzania hapa kwetu mimi nafikiri bado hawajafanya kwamba sisi hii filamu ni kazi kwa serikali. Ila sisi tunasema ni kazi, hii ndio kazi yetu, lakini sasa bado wao hawajatupa zile fursa za kutumia nyanja.
Okay.
Kuna uwanja labda airport pale, kuna kuwa na sheria kali za kwenda kutumia, lakini mtu anatunga kitu chake, story ni nzuri, inahitaji airport, inahitaji kituo cha polisi, inahitaji kumbi mbali mbali, lakini sasa kuzipata kwake ndio inakuwa issue.
Kwa hiyo kwamba unataka kuniambia kwamba serikali au wao watu ni serikali, unataka kuniambia kwamba ni serikali inakataza kutumia majengo ya serikali kama mahakama, kituo cha polisi, airport, au ni mtu tu ambaye yupo kwenye kitengo hicho ndo anakataa?
Mimi nafikiri ni serikali, kwa sababu kama ni mtu atakuwa amechaguliwa na serikali, kwa sababu hicho ndio kitengo chake. Kama angekuwa amechaguliwa akawa anatoa hizi fursa zinatumika, mimi nafikiri filamu zingekuwa zinatoka nzuri sana, kwa sababu watu wangekuwa wanatengeneza vitu kwa sababu bana eneo fulani lipo free kulitumia. Mtu anatunga story yake kutegemeana, kwa sababu hivyo vitu vipo vinapatikana kiwepesi. Lakini mtu anatunga story baadaye anakuta hivyo vitu havipo, kwa hiyo anakuta anaviunda yeye mwenyewe. Ndio maana unakuta story zinakuwa, filamu zinakuwa zinashabihiana, yani zinalandana, kwamba kituo cha polisi watu wamezoea kuona, inawezekana akaonyeshwa geti tu lina grili, basi tayari mtu yuko lock up. Kwa hiyo ndio hivyo yani, kwa hawezi kutumia vituo vya polisi.
Sasa unajua hapa mimi kuna kitu bado kinanichanganya yani. Ha? Serikali hii ndio ambayo imesema kwamba imeweka bodi za filamu, si ndio? Au bodi ya filamu imetoka tu from nowhere, sio imeanzishwa na serikali?
Ya, imeanzishwa na serikali.
Baraza la Sanaa nchini Tanzania ni taasisi ya serikali.
Serikali.
Ni kweli taasisi ya serikali au ya mtu?
Sio ya mtu binafsi, ni ya serikali.
Haya, sasa kama taasisi hizi zote ni za serikali zinazosimamia filamu au sanaa nchini, kwa nini kwamba serikali ikataze kutumia vituo vya polisi, magereza, uwanja wa ndege, eh? Ni serikali au mtu binafsi? Ndio maana mimi bado hapa pananichanganya. Nadhani kama serikali, kwamba serikali unajua ni watu, eh? Hata mimi na wewe pia ni serikali.
Ndio.
Sawa? Lakini japo kuwa serikali hii ina mihimili yake mikubwa mitatu ambapo hapa tunaongelea bunge, mahakama na nini?
Mitatu.
Na rais, si ndio? Sasa kama serikali inaweza kuanzisha vitu alafu yenyewe ikashindwa kuvisimamia, tuseme tuna serikali au tuna nini?
Tunasema tuna serikali, lakini sasa je, watu wao ambao waliowekwa wasimamie, inawezekana kule hawafiki, kwa sababu sisi
Ndio maana mimi nikarudi. Ni serikali au ni mtu binafsi aliyosimamia pale nani? Vitengo hivyo.
vitengo ni watu ambao wanafanya kazi katika serikali.
Waziri wa michezo yupo nchini Tanzania?
Yupo.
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 Waziri wa michezo ndio anasimamia ni nani?
Waziri wa michezo ndio anayetakiwa kusimamia haya mambo haya. Ndio maana tunakwambia hivi, huyu ni serikali. Kwa hiyo ameteuliwa kusimamia haya mambo yetu sisi, lakini sasa je, anayafanya kwa usahihi?
Okay. Ndio maana nikarudi, ni serikali au ni watu waliosimamia vile vitengo? Kwa sababu labda nirudi pia kwa wewe nyinyi kama wasanii, niulize tu swali moja. Kuna siku yote ambayo wasanii mmeshajiandaa kusema kwamba tunahitaji kuonana na waziri wa michezo au waziri wa sanaa ambaye kwa sasa ni nani? Mheshimiwa nyuma alikuwa Nape, sasa hivi ni Mwakyembe, ndio sanaa habari na michezo.
Harrison Mwakyembe.
Yeah. Sasa wasanii, labda tuseme wasanii mmeshawahi kujiorganize mkasema kwamba tunahitaji kuonana na mheshimiwa waziri ili tuweze kumueleza kero zetu?
Waga tulishawahi kukutana naye kwa jopo la wasanii, yeye pia alihitaji kukutana na wasanii, tukutana kule maeneo ya Posta. Kwa hiyo zilizungumzwa kero, yani kule sasa alisema, alisimama akazungumza yeye. Alipomaliza hamna msanii yoyote ambaye aliyekuwa anataka kuleta hoja yake, tukawa tumenyimwa kuzungumza. Kwa sisi hatujapeleka kero zetu. Tumekwenda pale tumemsikiliza yeye. Kwa hiyo yeye kazungumza, kamaliza, tukaondoka.
Kwa hiyo ni kama kwamba aliwaita Ili aje awaambie, ila si nyinyi mmwambie yeye.
Sio sisi tumwambie.
Okay, kwa hiyo kumbe hili inaweza kuwa pia ni tatizo. Na mimi naweza nikarudi nyuma, japo sitaki kuiongelea serikali zaidi, lakini naweza nikasema msimamizi wa ni vizuri sana kama unapata nafasi kuweza kukutana na hawa watu, kwa sababu ni miaka mingi. Tukiongelea historia ya filamu nchini kutoka mwaka 1951 mpaka leo tukawa bado tupo chini, wasanii wanalalamika. Ni miaka mingi. Yaani ukiangalia nyuma hapo ni miaka mingi. Sasa haiwezekani mpaka sasa hivi tukawa bado soko la filamu bado lipo chini, watu wanashuti filamu ambazo hazieleweki. Lazima tuwe tunaposema teknolojia inakuwa, ni lazima sisi wenyewe tukubali kuwa teknolojia inakuwa. Kama hatutaki vitu viwepo, basi kunakuwa hamna umuhimu wa kusema kwamba sasa hivi tunahitaji barabara za juu, tunahitaji kiwanja cha ndege kipya. Na kuna vitu vingi tu ambavyo mimi nimekaa nikijiuliza. Ni kweli kwamba hamna kibao kinakuonyesha ukitoka airport Nyerere pale kwenda Posta, hamna kibao kinakwambia karibu Tanzania au sasa hivi upo Tanzania. Umeshakufuatilia kitu hicho?
Sijawahi kujiuliza. Mimi sijawahi kufuatilia kwa kweli. Sijawahi.
Basi mimi nakwambia hebu nenda kafuatilie kidogo. Hakuna. Unaweza ukashuka kwenye ndege kama umeshuka usiku, ukashuka ukaingia mpaka nchini Tanzania, lakini usikute sehemu umeambiwa karibu Tanzania. Lakini zaidi utaona matangazo ya Pepsi, matangazo si ya nini, yani matangazo mengi mengi, lakini sio ya Kiswahili, ni ya Kiingereza. Mtazamaji wa kipindi cha Art and Talent Show, bado tunaendelea na kwa siku ya leo ni kama nilivyokuambia hapo nyuma kwamba utakwenda kujua mambo mengi sana. Na kama unafungua TV yako tu, kumbuka niko na Bakari, si ndio?
Shabani.
Shabani. Leo tuna mambo mengi sana. Mimi labda nitaka kujua tu kutoka kwako Bwana Shabani, ni kitu gani kifanyike ili tuweze kuondoa aibu hii, kwa sababu kuna wenzetu bado wanatuzidi. Kama hapo ni nyuma nimekutajia kuna Kenya. Ukifuatilia historia ya Kenya mpaka sasa hivi kuna msanii mmoja, msanii wao mkubwa tu yupo sasa hivi anacheza filamu Hollywood, mdada hivi. Unamjua? Yupo anaitwa, ana jina fulani hivi. Siku moja nitakwambia, lakini yuko huyo dada anacheza Hollywood. Kwa Tanzania tulikuwa na marehemu Steve Kanumba, pengine kwa sasa hivi angekuwa naye amefika level hizo, japo Mwenyezi Mungu alimchukua mapema zaidi. Lakini sasa mimi kitu changu ambacho nataka kujua, wewe unadhani kitu gani kifanyike zaidi ili tuweze kuondoa aibu hii, ili na sisi angalau tuanze kusogea mbele zaidi katika tasnia hii ya filamu?
Mimi nafikiri pia watazamaji ambao sisi ndio wateja wetu wanatakiwa kwanza kukubali hawa wasanii chipukizi. Wasiangalie wale watu maarufu zaidi, kwa sababu ndio ambao waliorudisha soko nyuma, niseme hivyo, kwa sababu kama ulivyosema Kanumba alikuwa ameinua kwa sababu yeye alikuwa anawashika mkono wale chipukizi, anaondoka nao, lakini wasanii wa sasa hivi ambao waliokuwa na majina hawapendi hayo, kwamba hawezi labda akanikuta mimi akaniambia hebu tukushike mkono twende, anataka atoke yeye tu. Kwa sasa pia na wasanii na wateja wetu wamechoka kuwaona wao tu, yani wanawaona wao mambo yao ni yale yale, ndio yale uliokuwa umesema kwamba watu wanapenda kucheza kwenye sofa. Kwa wao jinsi walivyo hawezi kucheza kijijini kama alivyokuwa anacheza Kanumba. Kanumba alikuwa anacheza yani anabadilika kutokana na mazingira. Kwa alikuwa akicheza chizi anakuwa chizi kweli. Lakini hao wenzetu hawezi kujipaka tope. Kwa sasa watazamaji hawawezi, yani kwa hiyo ladha inakuwa ni ile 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 ile. Kwa hiyo wapate ladha tofauti, basi watukubali sisi wasanii chipukizi huku tunapotoka, waende na sisi. Sisi tunakuja na mabadiliko.
Okay, tunasema mabadiliko. Hapo nyuma nilikwambia kwamba Kenya kuna msanii anacheza Hollywood anaitwa Lupita Nyong'o. Kama umeshawahi kumsikia. Huyo ni mdada ambaye alichukua tuzo kati ya mwaka jana, mwaka juzi, alichukua tuzo moja hivi mwigizaji bora. Kuna sinema alicheza ambao ni sinema ya watumwa. Anaitwa Lupita Nyong'o. Lakini tu labda nikuulize kitu. Tunapoongelea sanaa nchini Tanzania tunaunganisha wakina nani humo ndani ili kupata hiyo kitu sanaa? Yaani wale wanaohusika na hiyo sanaa, tunawaunganisha watu aina gani?
Sanaa, watu wapo wengi wanaocheza katika sanaa. Unajua sanaa ni jamii, sanaa ni sehemu yoyote, sanaa ni kitu chochote kile. Sanaa, kuna sanaa za namna nyingi. Kwa hiyo yani jamii yenyewe yote yani ni sanaa.
Okay, sasa kuna kitu hapa ambacho mimi nakiona kwamba wasanii wa mziki ni kama wanafanya kivyao, wasanii wa filamu ni kama wanafanya kivyao, lakini pia wachongaji, wachoraji, wanani hawa na wenyewe wanafanya kivyao. Sasa tunapoongelea huu muunganiko wa sanaa, inawezekana hata serikali pia inashindwa Yani inashindwa kusupport hivi vitu kwa sababu hawa watu wenyewe wapo separate. Kwa sababu japo tunasema sanaa, tukiangalia katika sanaa tunakutana na watu wa aina nyingi, lakini hawa watu wa aina nyingi sio wamoja. Inawezekana pia serikali ikawa inashindwa kusupport hivi vitu kwa sababu watu wametawanyika sana. Umeona? Sasa wasanii wa muziki na wasanii wa filamu, ulishawahi kusikia wamekaa wote wakatetea kitu kimoja ambacho kinahusiana na sanaa au kuiomba serikali iweze kusupport? Kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiwaona wasanii wa filamu. Labda wewe mwenzangu unaweza ukawa ulishawahi kuona.
Hapana, mimi sijawahi kuona, kwa sababu hata sisi waga tukikutana tunakutana wasanii wa filamu tu peke yake, lakini wasanii wa mziki nafikiri hatujawahi kukutana. Wao wanakuwa nafikiri sijui kwa sababu wana shirika la kwao, sijui wana chama cha kwao, sijajua kweli, waga wanajitenga kama ulivyosema.
Okay, mtazamaji wa Ting HD Michezo, hewani ni kipindi cha sanaa na vipaji, Art and Talent Show. Na kama unafungua TV yako, kumbuka kabisa mada yetu ya siku ya leo tunaongelea msanii ni nani. Tunahitaji msanii ajitambue. Msanii lazima ajue anachokifanya. Msanii lazima awe ni mtu mwenye elimu, kuelimika, ajue kuelimika ili aweze kumuelimisha mtazamaji. Kuna kitu kimoja hapa. Tunasema neno chumvi ni neno ambalo ni neno ambalo lipo katika umoja na wala halina wingi. Sasa ninapomwambia mtu hizi chumvi ni za nani, nakuwa niko sahihi au siko sahihi?
Kweli chumvi halina wingi, huwezi ukasema chumvi machumvi. Chumvi ni chumvi. Chumvi hizi ni za nani? Unatakiwa tu useme kwa yule muhusika. Hilo hapo unakuwa uko sahihi katika kuuliza hilo swali lako kwamba chumvi hizi ni za nani.
Sasa nitasemaje chumvi hizi ni za nani wakati chumvi haina wingi? Ha? Chumvi haina wingi.
Ndio.
Sasa naposema hizi chumvi ni za nani, kwa nini niwe sahihi wakati chumvi haina wingi?
Hauwezi ukasema sasa useme kwamba chumvi hii ni ya nani. Unaiweka kwenye umoja, chumvi hizi ni za nani?
Chumvi haina wingi. Chumvi ni neno umoja.
Na wingi wake ni chumvi.
Tukiangalia kwenye nomino zile, ukiangalia katika nomino huwezi kukuta wingi, machumvi au hizi michumvi.
Hauwezi ukasema machumvi, chumvi ni chumvi.
Ehe. Sasa kwa nini sasa nikisema kwamba hizi chumvi ni za nani niwe sahihi?
Kama maji maji. Unakuwa uko sahihi kwa sababu kwa nini inajumuisha kwenye wingi ni kusema hizi ni wingi, hii ni umoja. Kwa hiyo inakuwa kwenye ina umoja na wingi, lakini ina neno hili moja. Je, kipi ambacho kinachosababisha hii kwamba sentensi hii umeiongea katika wingi? Ni baadhi ya zile sentensi ambazo zimeunganisha katika neno ile la chumvi.
Get ready for the wildlife.
Ushauri wangu mkubwa kwa wasanii, kwanza wasanii tubebane, kwa sababu Mungu ameshatoa kila mtu njia yake, mlango wa kutokea. We kama msanii umetoka, basi wabebe underground ambao unajua ndio wanaanza.
Naitwa Faustin Mhagama, ni mwigizaji toka mkoa wa Njombe, na pia nimeshafanya filamu moja, na hiyo filamu imenipa tuzo moja. Mpaka sasa hivi ni mwigizaji bora wa kiume mkoa wa Njombe, na pia nipo tayari kufanya kazi na mtu yeyote yule.
Mtazamo wangu kuhusu kushuka kwa filamu Tanzania ni sisi wasanii wenyewe. Watanzania wamechoka kudanganywa, wanataka kitu reality.
Kwanza unaposema bongo movie ule ni ubaguzi. Unawatenga. Unajua bongo ni jina ambalo limetokana na Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam ndo inaitwa bongo. Sasa ukisema bongo movie na maana zinawahusu wa bongo tu, na wewe ni msanii wa Dar es Salaam peke yake. Lakini ninapozungumzia Tanzania naipeperusha bendera ya taifa.
Naitwa Faustin Mhagama, naangalia kipindi cha sanaa na vipaji kupitia chaneli ya Ting HD Michezo. Michezo ndio utamaduni wetu.
Ya, tumerudi tena mtazamaji wa Ting HD Michezo. Na kama ndio unafungua TV yako, kipindi hewani ni sanaa na michezo, au unaweza ukaita Art and Talent Show. Kama nilivyokuambia hapo nyuma kwamba kipindi chetu kwa siku ya leo kinakwenda kukueleza mambo mengi zaidi, na mada yetu kubwa ya leo ni msanii ni nani? Msanii ni nani? Tunataka kujua msanii ni nani na anajielewa vipi, ili akiweza kupewa kazi na serikali aweze kuiwakilisha serikali katika kuelimisha jamii, Aweze kutambua kwamba yeye ana umuhimu huo na ni nafasi yake kuweza kufanya kitu hicho. Na ndio maana tunasema kwamba msanii ni nani. Kwa siku ya leo, kama ulivyokuwa unaangalia kwamba tulikuwa tupo na kaka yetu, ametueleza mambo mengi kuhusiana na swala zima la sanaa, ameeleza changamoto zake ambazo yeye anaziona kama changamoto kuhusiana na swala zima la serikali kusapoti filamu, lakini kuna baadhi ya sehemu wasanii wanashindwa kutumia. Ameeleza kama magereza, polisi, pia ameelezea uwanja wa ndege. Nadhani hivi ni vitu ambavyo ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha tasnia yetu ya filamu au filamu zetu kuweza kukosa uhalisia, kwa sababu mtu anapokamatwa anakuwa amefungwa kamba, mtu anakamatwa anashindwa kupakiza, anaenda gari linalokuja kumchukua na sio la polisi. Mtu anatakiwa kusafiri lakini anaonekana hajaenda airport, lakini mtu anafungwa anaonekana yupo kwenye geti la nyumba ambako sio gereza. Kweli hivi ni vitu ambavyo vinasababisha kabisa kwamba tunarudi nyuma. Lakini je, vipi kuhusiana na swala zima la kutengeneza filamu za action? Na kwenye bastola pale tunaona bastola mnatengeneza zile zinakuwa zinaonekana kabisa kwamba ni toi, milio ya uongo. Ili pia ni serikali au ni wasanii wenyewe?
Yote inajumuisha na serikali, kwa sababu unaweza yani yale matoi ambayo yani serikali ingekuwa inaonyesha, ingeshakuwa imeonyesha njia ya kufanya, basi tungekuwa tumeshaandaliwa hivi vitu kwamba bwana filamu za action na matoi hayo yanakuwepo. Sasa sometime inakuwa ni wasanii wenyewe, kwa sababu kama kuna action inatakiwa unatengeneza filamu yako, basi unatakiwa uvipate hivyo vitu na viwepo.
Uvipate wapi? Kwamba unataka serikali iruhusu itoe bastola au itoe bunduki au unataka serikali ifanye?
Hauwezi ukatumia bastola ya kweli, unaona eh? Kwa sababu hata nafikiri hata kwa wenzetu hawezi zile sio bastola za kweli, unaona, ila zipo kwa ajili ya kazi hiyo ya kuigizia, kwa sababu haya ni maigizo, kwa sababu zipo. Sasa nafikiri hapa kwetu hakuna.
Sasa kile kitu kwamba ni serikali au ni kwamba wasanii wanatakiwa watengeneze, wafanye ni ubunifu. Labda kwa mfano, labda unaweza ukaenda sehemu, labda mimi nataka nitengeneze filamu yangu ya action, si ndio? Na kwenda kwa watu wale wanaotengeneza vyuma. Sawa. Nafanya designing yangu, michoro yangu ya kuhusiana na bastola. Si ndio? Natengeneza kitu kama bastola. Unajua kuna watu wapo VETA ni wataalamu sana wa kutengeneza hivi vitu. Wapo watu wanaweza kutengenezea kitu kama bastola, yani kikawa kina uzito mzuri, mzito ambao kwamba ukishika mtu anaona kabisa yule ameshika ni kitu ambacho kina uzito. Na hata ukifanya action yako, action yako inakwenda kwenye reality. Kwa hiyo kuna watu ambao wako VETA wana utaalamu mzuri, na kama vitu mimi nimeshai kusoma VETA wa masuala mechanic, MV mechanics. Nakumbuka pia wakati nilikuwa nachukua kozi ya welding, nilikuwa na uwezo wa kutengeneza vitu mbalimbali, na pia VETA wana vitu fulani hivi ambavyo mtu anaweza kutengenezea hadi ile jina kwamba made in China, made in of nini, lakini vitu tu ambavyo lebo anaziweka, anazigonga na kitu, ukikishika kitu unaona kabisa hii ni made in from somewhere. Sasa mimi naona ni tatizo kwa wasanii, kwa sababu kama ubunifu tunauongelea wa bastola tunaweza tukwenda kutengeneza sisi wenyewe na tukapata kitu ambacho tunakuhitaji. Labda kama uniambie kwamba polisi wakiona kitu hicho watakuhisi kwamba wewe una bastola, labda hapo.
Ndio maana nasema yani kitu chochote ukikitengeneza kwa ubunifu wako, basi lazima serikali ijue. Lakini kama haijajua, ukifumaniwa tu tayari utakuwa wewe ni mtuhumiwa. Kwa nini umetengeneza kitu hiki hapo kikawa ni siri kwako? Kwa hiyo wewe unaweza ukasema hii ni toi, lakini wao wanajiongeza, watajiongeza, ina maana huyu inawezekana alikuwa anataka kutengeneza bastola, ameishia hapa. Lakini sasa kama utatengeneza, utapeleka, utasema jamani, mimi nimetengeneza hii kwa sababu nataka nicheze filamu hii na filamu yangu inataka itumie vifaa hivi, ndio maana nimeanza kubuni vifaa hivi. Kwa wao watakaa wataangalia, na kweli umewapelekea taarifa na kazi wanaifanyia, lakini usije ukakaa nalo kimya.
Okay, sasa hapo umesema kwamba ukiwapelekea wanakubali. Na je, vipi kuhusiana na kuomba magari ya polisi kama jinsi ambavyo ulivyosema pingu? Hivi wewe unadhani ukienda kuomba utanyimwa?
Yani hapo kutakuwa na mzunguko. Inawezekana ukapata, lakini si leo, kwa sababu sidhani kama wamehalalisha kwamba bana mtu anatakiwa kutumia pingu, labda ukiwa unataka kutumia pingu au magari uende kuomba kwa fulani, labda kwa OCD au kwa RPC. Ingekuwa hivyo basi watu wangekuwa wanakwenda.
Lakini wasanii si mnalipa kodi nyewe au hamlipi kodi?
Ndio maana nikakwambia kodi zinalipwa, unaona, ila njia za kututengenezea sisi tupate ule mtaji kwa ajili ya kulipa kodi wanatufinya sana, wanatubana.
Kwa nini hawatupi fursa hizo hizo ambazo unajua hizo ni fursa kwamba bwana tunatakiwa tutumie pingu, tunatakiwa tutumie magari, tutumie vituo vya polisi. Kwa hiyo hata hizi kodi tunazozitoa si kwamba tunatoa kwa kupenda, kwa sababu tunasema hii ni kazi. Unatoa kwa sababu kazi yako endelee kuuza. Kwa sababu usipotoa tayari wewe utakuwa ni mtuhumiwa, unaibia serikali.
Okay. Ile sticker ambayo ipo kwenye cover za CD, kazi yake kubwa ni nini ile sticker? Maana filamu nyingi nimekuwa nimeona kuna sticker pale, kuna nini. Sasa ni pambo au ni vitu ambavyo ni ndivyo serikali inavyotaka nyinyi mfanye?
Vile ndivyo serikali inavyotaka tufanye, kwamba tayari ukishakuta, kama unakuta ile nembo unakuwa tayari ile filamu umeilipia. Kwa hiyo ile nembo ni ya TRA, kwa hiyo watu wakienda kukagua na kuta kweli filamu imelipiwa. Sio ya magumashi kwamba unaweza ukaikuta ile kama hujakuta stika, ujue hiyo haijalipiwa.
Watazamaji wanasema kwamba wasanii wa Tanzania ni Waswahili. Inawezekana neno la Mswahili likawa lina maana nyingi sana. Sawa? Katika hizo maana nyingi, neno kwa wewe umeelewa Mswahili wanamaanisha nini? Yaani kwa nini waseme kwamba wasanii wa Tanzania ni Waswahili?
Unajua kila mtu anakuwa na maana yake, lakini Mswahili ni yule mtu ambaye amezaliwa katika nchi yake labda ya Afrika Mashariki, ninavyojua mimi. Kwa hiyo na wengine wanakwambia Mswahili, yani wamelijenga ili kama we Mswahili sana, ina maana kama yani kama mzurumishi, yani kama una
Yaani mbabaishaji.
yani Mswahili wameweka kama mtu mbabaishaji vile. Yani watu wanakwambia huyu mzungu. Unaona mtu ukiambia huyu mzungu anasema yuko straight. Mswahili anapindisha pindisha mambo.
Kuna kitu kimoja hapa nataka unipe tofauti, unaelewa kwamba utamaduni, mtu anaposema kwamba mimi ni mtamaduni, utamaduni ni kitu gani?
Tamaduni ni neno pana sana. Tamaduni ni vitu ambavyo vya asili ya kwetu. Kama sisi labda tamaduni yetu labda ni vazi la kanga, labda kuhusu labda mavazi. Tamaduni yetu sisi labda ni kuvaa kanga, labda tumevaa suruali ambazo ndefu, hiyo ni tamaduni yetu. Tamaduni yetu labda sisi ni kunyoa vipara, hizo ni tamaduni. Kwa ni tamaduni za mtu inategemea na nchi ambayo yale mambo ambayo iliyojiwekea tangu enzi na enzi.
Kwa hiyo maana nataka kuniambia kuna tofauti kati ya tamaduni na mila, eh? Mila na tamaduni vitu vile tofauti.
Mila na tamaduni ni tofauti.
Utofauti wake ni upi?
Unajua mila zetu za Kiafrika, tamaduni zetu za Kiafrika inakuwa ni yani ni neno moja, lakini inaweza ikawa inashabihiana na vitendo vinaweza vikawa vinashabihiana.
Wewe hujawahi kumsikia mtu anasema sisi kila mwezi wa 12 lazima twende kijijini tukafanye matambiko. Sasa zile ni mila au desturi?
Ile ni tamaduni yao. Ile ni tamaduni yao, wanaenda kufanya mila. Ile ni tamaduni ya Kichaga, wanaenda kufanya mila za Kichaga.
Aya, kwa hiyo mila na tamaduni ni vitu vile tofauti.
Sio tofauti.
Ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja.
Ila kwa nini kimeitwa majina mawili sasa hapo?
Sasa ndio hivyo wanasema, ndio maana nakwambia kwamba mtu ile ni tamaduni. Bwana yule mbona tamaduni yake? Kuwa vile yule ni tamaduni yake. Kwa hiyo inawezekana ikawa sio kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti.
Lakini zikawa zinaongelea kitu kimoja.
Ambavyo vinakuwa vinashabihiana shabihiana kabisa hivi vitu.
Labda Bwana Shabani, nikupe nafasi ya kumwambia mtazamaji au chochote kile kitu ambacho wewe unaona kwamba ni faida kwako kumweleza mtazamaji kuhusiana na kazi zako unazozifanya. Labda pengine kuna kazi ambayo upo nayo ambayo umeifanya, unaweza ukamwambia mtazamaji ili yeye na umwelekeze ni wapi ambapo anaweza kaipata filamu hiyo au kupitia mitandao ya kijamii, labda pengine anaweza akaona angalau hata sample, mfano wa kazi yako ambayo umeifanya ili yeye aweze kukufuatilia zaidi.
Mimi kazi yangu sijaitupa kwenye YouTube, lakini ilikuwa inaonyeshwa sana katika Azam TV, ilionyeshwa mwezi mzima, inaitwa Manati Yangu. Hiyo ndio ambayo ilikuwa imeonyeshwa. Lakini pia hapo nyuma ilikuwa inaonyeshwa pia Azam TV, Magic FM, kuna filamu inaitwa Queen, nyingine inaitwa Umeniita. Ndio filamu ya kwanza ilikuwa nimecheza inaitwa Umeniita. Ya pili nikacheza Queen, nyingine nikashirikishwa ikawa inacheza inaitwa Inspector Maria. Nyingine nimecheza ndio hii inaitwa Manati Yangu, nyingine Car Wash.
Nilicheza na Msungu pia alinishirikisha humo. Kwa hiyo filamu nyingi pia nilikuwa nimeshirikishwa, na sasa hivi kuna kazi ambayo nimeiandaa bado haijatoka. Bado si ni kadhaa namalizia, inaitwa Paka Msitu. Kwa hiyo itakapokuwa imekamilika basi wajiandae kwa hilo.
Okay, mtazamaji wa kipindi cha Art and Talent Show, nadhani umeweza kumsikiliza kaka yangu hapa kwamba hizo ni kazi ambazo tayari ameshazifanya. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye masoko, kwenye library ambazo zipo mtaani, sehemu ambapo unaishi, ukaweza kupata nakala yako, ukaangalia ni jinsi gani ni kazi, ni jinsi gani yeye ambavyo anaweza kufanya kazi zake. Kumbuka tu kwamba ulikuwa na mimi Wilson Gasto Jesus Mwanakatwe, au unaweza kuniita mtoto wa mama Kishosha au Woz.
Ushauri wangu mkubwa kwa wasanii, kwanza wasanii tubebane, kwa sababu Mungu ameshatoa kila mtu njia yake, mlango wa kutokea. We kama msanii umetoka, basi wabebe underground ambao unajua ndio wanaanza.
Naitwa Faustin Mwagama, ni mwigizaji toka mkoa wa Njombe, na pia nimeshafanya filamu moja, na hiyo filamu imenipa tuzo moja. Mpaka sasa hivi ni mwigizaji bora wa kiume mkoa wa Njombe, na pia nipo tayari kufanya kazi na mtu yeyote yule.
Mtazamo wangu kuhusu kushuka kwa filamu Tanzania ni sisi wasanii wenyewe. Watanzania wamechoka kudanganywa, wanataka kitu reality.
Kwanza unaposema bongo movie ule ni ubaguzi. Unawatenga. Unajua bongo ni jina ambalo limetokana na Dar es Salaam. Yaani Dar es Salaam ndo inaitwa bongo. Sasa ukisema bongo movie na maana zinawahusu wa bongo tu, na wewe ni msanii wa Dar es Salaam peke yake. Lakini ninapozungumzia Tanzania naipeperusha bendera ya taifa.
Naitwa Faustin Mwagama, naangalia kipindi cha sanaa na vipaji kupitia chaneli ya Ting HD Michezo. Michezo ndio utamaduni wetu.